Yenye kutekelezwa. Hatimaye bunge la kaunti ya Wajir limeidhinisha majina ya wanachama 11 wa kamati ya bajeti ya bunge hilo. Haya yanajiri baada ya vurugu kushuhudiwa katika bunge hilo ambapo watu wanne walijeruhiwa. Abdulghafar Hussein anaarifu zaidi.
Baada ya vuta ni kuvute kushuhudiwa katika bunge la kaunti ya Wajir, hatimaye kikao cha bunge hilo liliendelea hapo jana.
The House has adopted the proposed list of the members of the Budget and Appropriation Committee members, and there was no one single person who opposed the motion.
Matamshi ya spika kuwa hakuna aliyepinga mswada huo yakiibua maswali mengi, kwani ni siku moja tu imepita tangu baadhi ya wawakilishi wadi wanaopinga mswada huo kuzua vurugu kwenye bunge hilo, tukio iliyopelekea watu wanne kujeruhiwa.
The only way we saw that we can stop it is to bring some chaos.
Yesterday, the minority had their say, and today the majority had their way. So we had a quorum. Actually, a quorum is 16 members, and we had 30 members today.
Kumekuwa na mvutano kuhusu uteuzi wa wanachama katika kamati ya bajeti ya bunge hilo. Hata hivyo, wawakilishi wadi waliohusika kwenye vurugu waliagizwa kutohudhuria vikao vya bunge hilo kwa siku 21. Waandishi wa habari na pia wananchi walizuiwa kuingia kwenye majengo ya bunge hilo, huku kikao hicho kikiendeshwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama.
Media hata wamekataziwa kuingia ndani. Kwa hivyo sisi wananchi hatuna haki, wale ambayo tumechagua MCA ambayo hatusaidii sisi.
Mvutano katika bunge la kaunti ya Wajir umekuwa ukijitokeza mara nyingi, hususan wakati wa uteuzi wa wanachama wa kamati mbalimbali na pia wanachama wa bodi ya kuajiri wafanyikazi wa bunge hilo. Hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wadi wameelekeza kidole cha lawama kwenye serikali ya kaunti kwa kuhusika kwenye mvutano bungeni.
Maybe what the executive wants and what the assembly wants has collided yesterday.
I will therefore ask the County Executive Committee member for Finance, who is in charge in the County Treasury, to ensure that those documents are brought to the County Assembly for approval, perusal, and the necessary consideration.
Huku mgogoro katika bunge hilo ukiendelea kushuhudiwa kila mara, wakazi wametoa wito kwa serikali kuu na seneti kulivunja bunge hilo ikiwa wawakilishi wadi hawatatekeleza wajibu wao ipasavyo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti.